Basi ni episodi ya 16 mbele zaidi, wanaita The Pain Killer. The Pain Killer episodi ya 16. Lile jabali la ukweli kabisa, lile jabali la maana kabisa ili hapa. Mike ni Jozzy DJ, The Animal, Voice of Destruction, mashine ya kazi. Nikizidi kukuletea burudani za ukweli kabisa, zile burudani ambazo ni konki, konki, konki fire za moto sana hii hapa. Pia kwa wale wa WhatsApp, basi ni cheki namba za simu ya skrini yako kwa wale wa WhatsApp pekee. Hiyo namba ya simu ni cheki WhatsApp. Namba ya simu ya WhatsApp pekee. Hiyo namba hata ukipiga mimi siwezi kupokea simu. Usiniambie na dharau, hiyo namba sipokee simu. Nitafute WhatsApp. Ila namba ya kunipigia simu mimi ni 0626 78 0038.
是个人才呀。
Bibi anasema kwa sasa hivi hataki kuweza kuolewa.
制药房。
Kuna mambo fulani anataka kuweza kuyatimiza kwanza. Ile mama anasema hivi, umeshakuwa mtu mzima eti. Ushakuwa mtu mkubwa eti.
我是
Ama nataka niweze kutengeneza kwanza maisha yangu ndipo niweze kuolewa. Kwa sasa hivi sina hamu ya kuweza kuolewa bado.
米贤，我还有爹。
Baba, kwa heri.
哎，文丽，哎呀，怎么办呢，表哥？
别急
Huyu binti yako vipi huyu?
真的？
Lazima usiogope, hana shida yote.
啊。
Mimi natajua namna ya kuweza kuongea naye, kwa hiyo usiogope sana. Usihofie lolote. Basi bibi ni msomi sana. Wawita Lue Meng, wana mama ni binti ambaye ni msomi sana yani.
啊，爹，
Basi mlango uligongwa, ni baba yake.
说啊，
Vipi, unaendeleaje?
爱情，
阴谋与爱情，好说啊。
您看过这本书啊？
Binti ni anasomea mambo ya business, mambo ya biashara biashara kama unavyofahamu.
用它爱情
您又乱说，这根本啊就不是这么回事儿。
是吗？那样人写的书不好玩。
爹，你就说吧，你找我到底什么事儿啊？
嗯，
Baba, lakini mimi bado sijaweza kutaka kufanya kitu kama hicho.
你表姑来找去他的你怎么没答应他？
Sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi ni baba yako. Na mimi nataka niweze kutengenezea maisha yako yaweze kuwa mazuri.
大了，我做的。
Your future life, yani maisha yako ya baadaye.
你之前不是一直在犹豫，是去大，
Nataka kufanya kuwa binti ambaye utakuwa una muhimu sana katika maisha haya.
其实对你来说无非是学艺，
Nadhani utakuwa unafanya utakuwa unatakiwa ufanye kazi pia, na nyingine zaidi inabidi uweze kuolewa.
正
是我，
Haya vitu lazima mimi sijafikiria kuolewa mpaka sasa hivi eti.
人家找你去
Sema au usiogope, inabidi uweze kuolewa.
管理，
Kwa hiyo huwezi kupinga kwa lolote lile. Mimi kama baba yako, nataka naweza kutengenezea maisha mazuri mwanangu.
对，
那您觉得我可？
Lakini mimi bado sijitaki vitu kama hivyo hapo. Sio kama hutaki, nataka pia uweze kufanya kazi katika kampuni fulani hivi.
爹，逗我。
Yaani baba, mimi bado sijataka kama kuweza kuolewa sasa hivi, bado mimi na umri mdogo sana eti.
开心了，
Binti yangu hauna umri mdogo wewe.
你表姑了，
Wewe ushakuwa binti mkubwa sana yani.
去制药房工作吧，
Haitajiki uendelee kukaa hapa nyumbani.
应该的。
Ila inabidi uweze kuanza kufanya kazi, ukishapata kazi, hapo ndipo utaweza kutafuta mwanaume ambaye ataweza kukufaa katika maisha yako wewe. Basi ni katika kampuni hapa.
哎，你们注意啊，把这个货放进仓库，放在货架上，听到没有？
哦，
好嘞，
Basi watu walikuwa wakiandaa vitu hapa.
啊，这里哟，洪生啊，啊，哎呀呀，哎呀，你就别客气了，我们等今天等了好久了。
啊，张伯，哎呀，胡伯，让你们久等了。
Basi babake na Fati alikuja katika hii kampuni ya mheshimiwa ambaye ni babake na Heng Shampiang.
我背金床伞。
Azma nimekuja kuja kumuomba mheshimiwa msamaha.
我们都知道，
Azma lakini kwa sasa hivi mheshimiwa yupo hapa.
制药我们就很辛，
Nakumbuka hii ilikuwa ni kampuni pia ya babake mlezi aliweza kumlelea yeye.
虽然我们都是老骨头了，哎，
Watu walikuwa wakifanya kazi katika kampuni hapa.
产出最后一把力。
Azma kila kitu kiko vizuri kwa sasa hivi hapa, hakuna shida yote.
老胡，你今儿怎么老是神情恍惚的？
Vipi eti? Tumuite mheshimiwa na kwaje?
没事儿，
Azma hakuna haja ya kuweza kumuita mheshimiwa.
老喽。
有张伯、胡伯的帮忙，我们制药房。
Nafahamu sisi ni watu ambao hatuna shida yote.
爹啊，陈老板、孙老板和刘老板知道我们家重新生产。
Baba, tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuja kuomba msamaha, si ndio hivyo? Asema ndio mwanangu.
孙老板是负责
Basi kama atakuja mtu huyo hapo, basi naomba uweze kumwambia kwamba naomba aweze kunisamehe sana.
帮忙东北出一份力量。
Nadhani nimefanya kitu ambacho ni kibaya kwa upande wake.
不，张伯、胡伯，
Lakini mimi ni mtu ambaye sikuweza kufanya jambo ambalo ni baya sana, wala mimi sikuweza kuhusika na mauaji ya baba yangu mimi, ambaye ni baba yangu mlezi mimi hapa.
伞还是有差。
Mambo fulani ambayo yameweza kutengenezwa tu.
窗伞的
Mimi ni mtu ambaye ni mwema kabisa yani. Sinaga shida na mtu yoyote yule.
早就想刀
Lakini baba, usiongee sana kujifanyisha hivyo. Haina shida yoyote, endelea kujifanyika kujipendekeza kwa mtu.
成功之妙。
Siku zote inabidi tuweze kutafuta maisha yetu peke yetu sisi. Anasema ndio mwanangu. Nafahamu hilo.
哦，刀窗。
Lakini nimekuja hapa kuja kuweza
张伯、胡伯，
kuambia kitu fulani ambacho kitakuwa na maana kwa upande wenu nyinyi.
就这开工了。
Nataka nyinyi muweze kuishi maisha ambayo ni mazuri zaidi.
好，哎，张伯，来来来来，我跟你说啊，
Mzee naye kumbuka anataka kuweza kufungua kampuni ya kuweza kuhifadhi ya madawa.
做金
金疮散是我爹研制出来的，
Azima tangia baba yangu aweze kufa.
子承父业。
Je, unafikiria mimi nitaweza kufanya kazi kule na mtu kama huyo?
金疮伞，
Aliwaita baadhi ya wazee kadhaa ambao ni wazee wa ushauri ili waweze kumshauri babake na Champion
叶师傅
哎，原
ili akubali bifu lao liweze kuisha hapa hapa, maana mtu ni mtu ambaye hakuweza kuhusika na mauaji yote yale. Lakini baada ya babake na Mheshimiwa Mtang Champion alikumalia pale pale kwamba hawezi kumsamehe mtu ambaye aliweza kuhusika na kifo cha babake.
张三
实不相瞒呐，
Hawa kumbuka wanafanya biashara kubwa katika mji huu hapa.
伞
Wanahitaji kuweza kufanya biashara wote kwa pamoja.
什么？
Azma huo babake na Fateng alikuja katika kampuni zetu akiweza kuomba kwamba tuweze kushirikiana naye.
你们的经商伞啊，
年轻人，你这是外行话。
Azma ni mtu ambaye ni mnyenyekevu sana.
我们方大致是
Na pia ni mtu ambaye mwenye busara kubwa sana.
这里来进我商的，
Ni mtu ambaye ana shida yote, ni mtu ambaye ana makuu. Tumeweza kumuona ni mtu ambaye ni pekee naweza kufanya naye kazi.
什么意思？
Azma lakini haiwezekani. Mimi siwezi nikafanya kazi na mtu kama yule.
你们能有今天？
Ni adui yangu mimi hapa, nitafanyaje kazi mimi na adui yangu?
也你不能这么说话。
Haiwezekani. Lakini inakuwaje mheshimiwa ni mtu ambaye ana shida yote, tumemkubalia tufanye naye kazi katika kampuni zetu.
啊，三位老板，我爹呢
Jamani, tafadhali naomba mumsamehe tu babangu bure.
是真心希望。
Sasa kuna kitu fulani ambacho kinaendelea hapa, bado hajakaa vizuri sana.
这件事情
Ama yeye kisikia ngombe kitu kimoja jamangu.
我们不能。
Kama utakuendelea kuwa na bifu na mtu huyo hapa, haitaweza kuendelea kusaidia lolote lile.
抱歉，
Cha maana sisi tunaondoka. Wala fanya biashara nataka kuweza kuondoka, lakini ghafla akatokea binti.
在有钱不赚才是违背做生意。
Bibia kumbuka pia aliombwa kuja kusaidia katika kampuni ya bibia. Huyu ni mfanyakazi ambaye ni mzuri sana. Mama ilibidi nimlete binti huku ili amuombe aweze kufanya kazi katika kampuni, binti ambaye anajiweza.
是我们叶氏制药坊。哎呀，
Ni kweli
这你就不，这是一。
mume wangu, huyu binti ni binti ambaye ni msomi sana, anajua nini maana ya biashara, nini maana ya uwekezaji.
总之，
Kwa hiyo atatusaidia zaidi katika kazi zetu sisi hapa.
不好意思，
Ndio maana nimeweza kumleta binti huyu hapa.
听说你们已经代理了魏，
Bibi anasema yeye yuko tayari kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na wao.
其实这个
Kwa hiyo hakuna shida yote. Ameweza kujitolea kwa asilimia yoyote ili kushirikiana nao ili waweze kufanya kazi kwa pamoja.
见呐。
后叶氏
Binti ni mwanabiashara mkubwa sana, mfanyabiashara mmoja mkubwa sana.
药方
Ana ujuzi binti ya mambo ameweza kuyasomea huko nje.
伞的生产两家各一半，
Binti ambaye ni msomi sana. Nakumbuka pia mama yake na mheshimiwa anamuita Heng Champion, naye ameweka mpango fulani kutaka kuweza kuona binti huyu hapa.
正，但是那是家的到底谁家药好，
Mtoto wake pia anataka mtoto wake anaweza kumnyakua binti, yani aweze kumoa. Azma nyie msiogope, mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia kila kitu.
代理商请来决定，应该占老
Nitaendesha kampuni katika hali ambayo ni sawa, katika hali ambayo ya kimaadilifu zaidi, na hakuna hasara yote itakaweza kutokea.
他们买你们代理的药，最终的利润才会大。
Maada mimi niko haya atakuwa ni majukumu yangu makubwa kuweza kusaidia kazi hizi hapa na pia kuweza kushirikiana na baadhi ya watu katika kampuni.
而我们叶氏药房，我 们提
你这个小姑娘，话
Je, unafikiria binti utaweza kufanya kweli kazi kama hii?
我们不
Kazi kama inabidi uweze kutafuta watu ambao wana uzoefu nayo, yani wana experience, yani wana uzoefu na kazi.
同的药
Kwa mfano umesoma labda business ndio umeshaifahamu business.
有信
Hapana, inahitajika pia uwe na experience, yani uzoefu au ujuzi fulani.
伞板机会，且以前叶
Anasema yeye kazi hii haitaweza kumshinda yeye, ataifanya kiufasaha tu.
增加。
Kwa hiyo alimuondoa hofu baki na Champion, asihofie lolote lile, atafanya naye kazi bila wasiwasi.
叶老师傅还是心存，无论如何，
Basi hamna shida yote. Kama binti amekuja hapa na ni binti ambaye ni mzuri anajiweza, basi tutabidi tuweze kumpa nafasi
谢谢三。
如此，在新药处。
ili tuweze kuona yuko vizuri kiasi gani hasa.
Mama ndo amemleta huyo binti hapa. Mama mjanja sana huyu, mjafanja jafanja huyu. Ah, ndo mama wa kitaa mzee, kina mama Sanganga, Aisha Maswaga.
我说的吧，是只要文
Sasa umeona? Huyo ni binti mzuri sana. Binti ana ujuzi wa hali ya juu.
你就这一
Na pia hapo utatengeneza kopa ambayo ni kubwa sana, yani baina ya Heng Shampiang na Luya Ming.
话少啊。
Anasema nadhani watashirikiana watu kwa pamoja watoto hao wawili kuweza kuiongoza kampuni yetu ili kuweza kufanikisha malengo ya kampuni.
药房生意上的事儿，
Cha msingi kuweza kuangalia na kuweza kuona kampuni yao inaendelea kustawi zaidi na zaidi.
真以后我得跟你好好学学。
Basi jamaa alishukuru sana kuweza kukutana na bibi huyu hapa. Ni mara ya kwanza wanaweza kukutana.
好，
现在是万事。
Basi nashukuru sana kwa binti kwa wewe kuweza kufika.
文丽，
Nadhani itabidi muweze kushirikiana wote kwa pamoja.
这个人约见面，
Sawa? Ili kuweza kuijenga kampuni yetu iendelee kustawi zaidi na zaidi ili kuweza kufanikisha malengo ya kampuni yao.
见。
Binti akamwangalia mshikaji akamchekea tu.
请坐，
哎呀，正南呐，你太客气了。来，大家坐，大家。
坐。
Basi kabidi bibi aletwe kwa mzee huyu hapa. Kumbuka huyu ni mzee ambaye yeye ndo anaweza kuimiliki, anaweza kuiangalia kampuni kwa muda mrefu.
是我的，我弟
Kuna bidi binti uweze kumsikiliza mzee huyu hapa. Na jamaa alimleta binti kwa huyu mzee ambaye anasimamia ile eneo ili aweze kumpa mawili matatu kuhusiana na kampuni yao, vipi ikoje hasa, je, kuna hasara ambayo fulani ambayo inaweza kuingia katika kampuni,
这儿
暂时不好
mambo mengi kadha kadha yani ambayo anataka binti aweze kuyasikiliza kwa huyu mzee.
生了，
是不是价钱方面？
Je, changamoto ni zipi hasa?
不是价钱的问题，价钱的问题，
Ama changamoto ni nyingi sana. Ni kuhusiana na biashara zao, yani
还能吃多少穿多少啊？
kusafirisha mzigo inakuwa kazi kubwa sana yani.
我帮洪生多，再让
Mzigo wanaopata sehemu ambayo ni mbali sana, kusafirisha inakuwa
不了决心呐。
ni ngumu, na mwisho wa siku unakuta njiani pia wanavamiwa na waizi, mwisho wa siku bidhaa zinaweza kupotea.
你也别为难，我们要，我们就
Binti anasema atajua namna ya kuweza kufanya maadamu ameshaweza kuja leo hapa, na atashirikiana nao kwa pamoja bega kwa bega ili kuweza
我作为小辈，
别客气，别客气了。
kufanikisha malengo ya kampuni yao. Basi mambo yalikuwa ni freshi, mambo yalikuwa ni BA bila wasiwasi.
我虽然离开沧州很多年才回，
Anasema niko hapa kwa ajili ya kuweza kusaidiana kwa pamoja,
后表姑和我说的一些吴伯家乡当年带着妻子沧州，结果
tuweze kukamilisha malengo yetu. Hayo unaweza kuyahitaji malengo haya ni malengo ya muhimu kwa upande wetu. Lazima tupambane, tung'ang'ane, tushirikiane kwa pamoja ili kuweza kukamilisha future ya kampuni yao.
碰到老师傅后都赠给了你们，
Hii itakuwa na maana sana.
还把
Wao kwa wao kiamua kujitolea kwa kiasi kikubwa, zani kampuni itakuwa.
让胡伯
小姐提起王，我是历历在目啊。
Asema ndio hivyo mwanamama. Ila changamoto hizo
应之恩，
tukiweza kupambana nazo, basi tutafanikisha kila kitu.
我是终身。
胡伯
Bibi Luamenge alimuondoa hofu huyu msimamizi wa kampuni hapo alikuwa hapo awali kwamba asiogope lolote lile.
有了，您能够帮是
Binti anafahamu namna ya kuweza kuendesha biashara kama hizi hapa, biashara ambazo hazitaweza kumsumbua akili yake.
年。
当年的帮助，我这一家人
Anasema anafahamu wewe ni binti ambaye ni msomi, ni binti ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana.
年纪，
Unaelewa nini maana ya biashara?
如今老爷的后人有求于我，我怎么能推辞呢？
Jambo la kushukuru sana kuweza kumpata binti kama wewe ambaye unajua nini maana ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kwa kuweza kushirikiana.
好吧，了。
Basi huwezi amini, jamaa na bibie walikuwa wakipiga stories hapa na pale.
你可真有本事，我们两大难，
Heng Shampiang na binti namuita Luya Meng.
其实这些问题你们也能解决。
Bibi anasema nadhani muda si mrefu
每个人呢都有他的命门，
wanaweza kukamilisha kila kitu ambacho wanaweza kukihitaji wao katika kampuni ile pale.
自然是利益，而胡伯呢，
Anasema actually mambo yote yatakuwa vizuri muda si mrefu. Kwa hiyo alimuondoa hofu Heng Shampiang, asiogope lolote lile.
就是感情。
以后我得跟你好。
Anasema hamna shida, nafahamu.
来了，我对制药一点都不懂，以后啊，
Basi inabidi na wewe uweze kuwa makini sana na kampuni hii.
走吧，赶紧回去。
Anasema hakuna shida miss, kila kitu kitakuwa kiko poa. Inabidi uweze kuondoka eneo hili. Basi mzee, kuna barua ilikuja hapa. Baki na Fatcheng.
爹，怎么了？
Baba, inahusiana nini barua?
啊，
你胡伯托，
Anasema inahusiana pia na ile kampuni kwamba leo kuna binti ambaye ameweza kuingia katika ile kampuni, ni binti ambaye ni mpya katika kampuni ile ya Mheshimiwa Mwita Efeng ambaye ni marehemu.
哎，你别误会胡伯人，我想他应该是改年
Anasema ni binti ambaye ana uwezo mkubwa sana, binti ambaye amesomea mambo ya biashara, business.
会去。
但是他已经答应我，可以出尔反尔呢。
Sasa kuna shida gani baba hapo? Na binti anafahamu mambo ya biashara hiyo.
哎不，
Acha mimi niondoke. Anasema hem, tulia nikwambie kitu kimoja mtoto wangu.
为难他呢。他既然能给我写信，
Hii barua inazungumzia mambo mengi sana.
对我，
Inabidi pia na wewe uweze kuwa makini.
我们不是还有张伯吗？
Nafahamu kuna kitu fulani ambacho kinaendelea kwa baina yangu mimi na babake na Eng Shampiang. Kwamba ni mtu ambaye anijali mimi.
没有想到
Ananichukulia kama vile mimi ni mtu poa poa tu, kwamba sina maana yote kwa upande wake.
重配
爹，从你第一天开始，
Baba, nishakwambia kwamba usiogope. Zani bifu lako na babake na Shampiang ni bifu lako na yeye.
啊！
Lakini mimi na Shampiang hatuna bifu lolote lile.
你师爷爷把金窗，
Azma nakumbuka baada ya kifo cha babu yako, sasa hivi tunaonekana ni watu ambao hatuna maana. Tunaonekana ni watu ambao ni ombaomba, ni watu ambao hatuna msingi wote wa maisha.
你就别多说
Maisha yetu yanaonekana ni mabaya kwa sasa hivi.
了，别说了。
Basi kabidi mzee aondoke. Baki na Fat Cheng. Mambo yashakuwa mazito, mambo yashakuwa mengi sana baba. Kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 16 inaishia hapa. Episodi ya 16 inaishia hapa. Episodi ya 17 hii hapa iko mbali. Tusonge mbele zaidi katika episodi ya 17 wanaita As a Pain Killer hii hapa na Jozzy DJ The Animal, Voice of Destruction, mashine ya kazi. Hii kumbuka ni episodi ya 16 inaishia hapa. Hii hapa 17. Tusonge mbele zaidi. Binti anamuita Luya Mengo kwa sababu ameamua kuwa katika kampuni babake mheshimiwa Mwita Eng Champion, ama kufanya kazi katika ile kampuni. Mbona mambo haya? Bado mambo ni mengi sana. Kwa hiyo episode ya 17 majibu zaidi ni haya hapa.